Ninapenda tu kueleza rasmi kwamba kauli mbiu ya wiki ya uwekezaji duniani ni mitaji endelevu na kulinda maslahi ya uwekezaji katika masoko ya mitaji ulimwenguni. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ni mitaji endelevu na kulinda maslahi ya wawekezaji katika masoko ya mitaji. Hebu wote tuseme kwa pamoja, mitaji endelevu na kulinda maslahi ya wawekezaji katika masoko ya mitaji. Kwa hiyo hiyo ndio kauli mbiu yetu. Katika wiki hii chochote tunachofanya ni lazima tuhakikishe kwamba tunalenga katika kauli mbiu hiyo. Wiki hii ya wawekezaji duniani inaadhimishwa kimataifa na inaratibiwa na taasisi ya ushirikiano wa mamlaka ya usimamizi wa masoko ya mitaji duniani, yani International Organization for Securities Commission, kwa kifupi IOSCO. Kwa hiyo inashirikiana na taasisi za usimamizi wa masoko ya mitaji ulimwenguni kote. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya kijiji cha ulimwengu ambapo leo duniani kote tunashirikiana na wenzetu kimataifa kuhakikisha kwamba tunaadhimisha wiki hii ili kuweza kujenga uelewa kwa wawekezaji, lakini vile vile kuwaweza kuwajengea uwezo na kutoa elimu kuhusiana na fursa zinazopatikana katika masoko ya mitaji, lakini vile vile kuweza kuwalinda wawekezaji ambao wanawekeza katika masoko ya mitaji. Kwa hiyo IOSCO kwa kushirikiana na mamlaka za usimamizi wa masoko ya mitaji inaratibu shughuli za wiki ya uwekezaji duniani kwa lengo la kuongeza uelewa na ushiriki na wawekezaji katika masoko ya mitaji. Kushiriki katika shughuli za wiki ya uwekezaji kunawezesha wadau mbalimbali katika sekta ya masoko ya mitaji kufanya kazi kwa pamoja katika nchi zetu, lakini vile vile kimataifa. Katika kutekeleza azma hii, CMSA tunaazimisha wiki hii kwa kushirikiana na wadau wetu, na tumewaona wadau wetu hapa. Tunao wadau wetu wakuu. Hawa si wadau wote, lakini hawa ni wale wadau wetu wakuu. Tunao soko la hisa la Dar es Salaam, tunao msimamizi wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja, lakini vile vile tunao wadau wakuu sana ambayo ni chama cha watendaji katika soko la hisa, yani Tanzania Stock Brokers Association. Kwa hiyo tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu ulimwenguni kote kuadhimisha wiki hii kimataifa. Kwa hiyo wiki hii, shughuli hizi zinafanyika kuanzia leo tarehe 4 ambapo tunazindua rasmi, lakini tutakwenda mpaka tarehe 10 Oktoba. Lengo kuu la kampeni hii ni kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu masoko ya mitaji na kuongeza ushiriki wa wawekezaji katika masoko ya mitaji na hivyo kuchangia utekelezaji wa mpango jumuishi wa huduma za kifedha hapa nchini, yani National Financial Inclusion Framework, na utekelezaji wa mpango kabambe wa taifa wa maendeleo ya sekta ya fedha, yani National Financial Sector Development Master Plan, ambao tumeanza kuitekeleza mwaka 2019-20 na itakwenda kwa kipindi cha miaka 10 mpaka 2029 2030. Shughuli zitakazofanyika katika wiki hii zitajumuisha kutoa elimu kwa wawekezaji na wananchi umuhimu wa masoko ya mitaji katika uchumi, bidhaa mbalimbali zinazopatikana katika masoko ya mitaji, lakini vile vile watendaji mbalimbali ambao wanatoa huduma. Vile vile kampeni hii ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa CMSA wa miaka mitano ambao ulianza 2018 2019 na utakwenda mpaka mwaka 2022 23, ambapo pamoja na mambo mengine tunapanga kuendeleza sekta ya masoko ya mitaji hapa Tanzania. Vile vile hii kampeni ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano ambao tumeanza kuutekeleza mwaka huu, ambapo ulizinduliwa Rasmi, na mpango huu ni kwa mwaka 2021, 2022 na utakwenda mpaka mwaka 2025 na 26, wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Kwa hiyo wakati tunashirikiana na wenzetu kimataifa, lakini vile vile tunajenga na kutekeleza mipango mbalimbali ya kisera hapa Tanzania. Aidha, kampeni hii inachangia utekelezaji wa dhamira ya serikali ya awamu ya sita yenye nia ya kuhakikisha kwamba sekta ya fedha inawezesha upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kujenga uchumi ushindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Kwa hiyo hayo ndio malengo makuu ya kampeni hii ya kuhakikisha kwamba tunajenga uelewa, lakini kuhakikisha kwamba matokeo mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba tunapata rasilimali fedha ambazo zitatumika kutekeleza mipango mbalimbali ya kimaendeleo. Lakini vile vile ni utekelezaji wa mpango kazi kwa njia mbadala za kugharamia miradi ya maendeleo, yani alternative project financing, kwa lengo la kuwezesha sekta ya umma na sekta binafsi kupata rasilimali fedha kupitia masoko ya mitaji kwa kuuza bidhaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na hisa, yani equity financing, lakini vile vile kuuza hatifungani za kampuni, corporate bonds, hatifungani za serikali pamoja na vipande katika uwekezaji wa pamoja. Na kama tulivyoona ambavyo wasemaji waliotangulia, kwa kweli soko letu limekuwa linafanya vizuri na limekuwa himilivu na salama, hususan katika kipindi hiki ambapo tuna masoko ya mitaji ulimwenguni kote inapitia changamoto za uviko 19, lakini soko letu limeendelea kuwa himilivu pamoja na salama, ambapo mpaka kufikia Septemba 2021 thamani ya uwekezaji katika masoko ya mitaji imeongezeka kwa asilimia 11.96 na kufikia shilingi trilioni 31.37, ambapo uwekezaji katika hisa ni shilingi trilioni 16.27, uwekezaji katika hati fungani ni shilingi trilioni 14.47 na uwekezaji katika mifuko ya uwekezaji wa pamoja ni shilingi bilioni 730. Hebu tujipongeze kwa mafanikio haya. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa kweli, ukiangalia hususan katika kipindi hiki ambacho masoko ya mitaji duniani kote yanakabiliwa na changamoto ya athari za uviko 19. Elimu ya uwekezaji na uelewa wa masoko ya mitaji inawezesha wananchi kwa ujumla kuepuka kushiriki katika fursa za uwekezaji zisizo halali na zenye udanganyifu, ambapo siku za karibuni kumekuwa na wimbi kubwa kwa umma kulaghaiwa na kushiriki katika upato haramu, yani pyramid schemes, ambapo tumeshuhudia baadhi ya watu wakipoteza fedha zao. Hivyo natoa wito kwa wawekezaji na umma kwa jumla kuwa makini na kuepuka kuwekeza katika fursa ambazo zinatangazwa kiholela na kwa njia ya mitandao ambazo hazijaidhinishwa na mamlaka husika za usimamizi wa uwekezaji hapa nchini. Kwa hiyo natumia fursa hii kuhakikisha kwamba sisi wote kama wadau katika sekta ya fedha kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na tunawajengea uwezo wananchi wetu ili kuweza kuepuka kuwekeza katika uwekezaji ambao wataweza kupoteza fedha zao. Katika kipindi cha wiki hii CMSA, kama ambavyo tumeona, tutashirikiana na DSE, kampuni inayoendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja yani UTT AMIS, na watendaji wa soko la hisa kuhakikisha kwamba tunatekeleza mikakati mbalimbali ya kutoa elimu kwa umma, ikiwa ni pamoja na kutembelea kampuni mbalimbali zenye uhitaji na mitaji. Lakini vile vile nimefurahi sana nilipomsikia Mwenyekiti wa chama cha watoa huduma katika soko la hisa amesema kwamba kwanza watakuwa watatoa huduma wakiwa nje ya ofisi zao kuhakikisha kwamba wanaongeza ile visibility, lakini vile vile watatembelea sehemu mbalimbali ambapo kuna watu wengi. Nimefurahi nilipomsikia akisema kwamba watakwenda Buguruni. Nafikiri kwa mantiki hiyo wengine watakwenda kule Ubungo Kimara, lakini vile vile amesema watatembelea kule Masaki. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwa kweli wiki hii itakuwa ni wiki ya mafanikio na tunatarajia kuwa na matokeo chanya. Kwa hiyo ushiriki wenu katika kampeni hii utawajengea uwezo wa wawekezaji na umma kwa ujumla kwa kuwa na tabia ya kuweka akiba na kwa kuwekeza akiba hiyo kwa njia endelevu itawezesha kupata rasilimali fedha ambazo zitasaidia kuongeza uwekezaji. Natoa wito kwa wananchi na wawekezaji kujitokeza kwa wingi na kushiriki katika kampeni hii, kwani inatoa elimu na fursa mbalimbali za uwekezaji ambazo zitachangia kukuza kipato, kwanza kipato cha mwananchi mmoja mmoja, lakini kipato cha kampuni, taasisi, na hivyo kuchochea katika kujenga uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana itaendelea kushirikiana na wadau wote kuhakikisha kwamba tunajenga masoko imara na yaliyohimilivu kwa manufaa ya Watanzania wote.
Sisi kama DSE katika kushiriki kwenye hili zoezi zima la utoaji wa elimu kwa umma pamoja na usimamizi wa dhamana au rasilimali hiyo kwenye investor protection, tumepanga kufanya baadhi ya shughuli ikiwa ni pamoja na kufanya semina kwa vikundi maalum. Kutakuwa pia tuna vipindi vya redio na television. Lakini pia tutatumia wiki hii kuzindua shindano la kuuza na kununua dhamana kupitia simu za mkononi. Tumekuwa tunafanya hili zoezi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na shule za sekondari. So this time tulipewa changamoto kwamba tunatakiwa tulifanye hili kwa umma kwa ujumla. Kwa hiyo tutatumia kipindi hiki cha utoaji wa elimu kuzindua hilo shindano rasmi kwa tunasema tumeliita Maarifa Hisa Kiganjani, kwamba namna gani ambavyo unaweza ukajifunza kutumia simu ya mtandao kwenye uwekezaji. Pamoja na hilo, tutakuwa pia tuna uzinduzi wa elimu kwa wajasiriamali, kwa maana ya kwamba kuanzia mwaka wa jana tumeanzisha program maalum kwa ajili ya kuwezesha kukuza uwezo na uendeshaji wa biashara hizi ndogo ndogo, tukiamini kwamba sekta hiyo ya biashara ndogo ndio sekta kubwa ya uchumi. Lakini katika tasnia hii ya masoko ya mtaji ushiriki wa SMEs umekuwa uko chini sana. Kwa kuliona hilo, mwaka jana tulianzisha kitu tunaita DSE Enterprise Acceleration Program ambayo ina sehemu tatu. Kuna mafunzo darasani, alafu kuna swala la mentorship and coaching and mentorship, alafu kulikuwa kuna segment ya networking ambayo tumeibadilisha sasa, tumeita kitu tunaita Endeleza, ambayo hiyo is a non-trading board. Kwa hiyo tumeanzisha hilo shindano mwaka jana, washiriki walikuwa 15, na katika hao 15, 9 wameweza kugraduate kufika kwenye level ya kuwa admitted kwenye Endeleza. Kwa hiyo na mwaka huu pia matarajio yetu kwamba tutaweza kuongeza kidogo hicho kiwango. Kwa hiyo tutatumia kipindi hiki cha hii Investor Week kuzindua hiyo program kwa ajili ya mwaka 2021 2022.
Kutoka upande wa UTT AMIS kama mwanzilishi na msimamizi mkuu wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja, sisi tumejipanga kuendelea kutoa elimu kwa umma, ambayo ndiyo kazi yetu kubwa katika kuhamasisha wawekezaji waelewe ni nini maana ya dhamana, nini maana ya uwekezaji na masoko ya fedha yanamaanisha nini. Lakini kwanza ningependa kutoa shukrani kwa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana Chini ya uongozi wa CPA Nicodemus Mkama, kwa sababu chini ya uongozi wake soko letu limeweza kukua vizuri, likifanya vizuri kuanzia kuongezeka kwa bidhaa sokoni, uelewa wa watu katika masoko ya mitaji na dhamana, lakini hata ukuaji wa imani ya wawekezaji katika masoko haya. Na hilo tumeweza kuliona hata katika participation ya wananchi katika minada ya dhamana za serikali imekuwa kubwa sana, lakini pia kwetu sisi UTT tunaiona katika jinsi wawekezaji walivyoweza kuongezeka idadi yao, lakini hata ukuaji wa mifuko yetu. Katika kipindi chake mifuko yetu imeweza kukua, ninaweza kusema double. Sasa hivi tumeweza kufikia size ya mifuko yetu ni almost bilioni 700. Ni kipindi ambacho tumeweza kukua vizuri sana, na hiyo yote inaonyesha imani na uelewa wa wananchi na wawekezaji katika masoko haya. Sasa nikienda specific katika wiki hii, tutajikita katika kutoa elimu, na elimu hiyo tutaitoa katika madarasa. Kikawaida huwa tunatembelea kutoa elimu katika makongamano, katika mihadhara mbalimbali, lakini safari hii tumeanzisha madarasa maalum katika ofisi zetu zote. Tuna ofisi, head office iko Sukari House, tuna madarasa pale kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni katika slot za 1 hour 1 hour. Kwa hiyo wananchi wanaweza wakaja wakapata one to one elimu na wataalamu. Katika ofisi zetu pia za mikoani ambako tunazo ofisi Dodoma, Zanzibar, Arusha na Mbeya, kote nako tunafanya programu hiyo ya madarasa maalum na ambayo watu wanaweza wakaenda na kupata elimu. Lakini pia hatujaishia hapo, tumeanzisha pia madarasa kwa njia ya mtandao, kwa njia ya Zoom. Wale ambao hawataweza kuja maofisini moja kwa moja, basi wanaweza kutujoin katika session zetu za Zoom, madarasa hayo kwa kupitia mtandao, na watapata pia elimu ya mifuko yote na jinsi ya kuwekeza. Kwa upande wa teknolojia pia tutaendelea kuimarisha jinsi tunavyotoa huduma zetu kwa kupitia programu ya Simu Invest, ambako mwekezaji anaweza akawekeza direct kwa kupitia simu yake ya kiganjani, lakini pia anaweza akapata taarifa zake zote za uwekezaji. So tutaimarisha upande huo na tutakuwa karibu na kuwaelimisha watu kupitia call center zetu ambazo tumeongeza idadi ya watu ili waweze kutoa huduma kwa ukaribu zaidi katika wiki hii. Lakini pia tumejitahidi kuongeza mahusiano na benki zaidi ili kuweza kutoa huduma kwa ukaribu. Kwa hiyo hiyo nayo tuko pamoja na mabenki katika kutoa huduma hii, na wao pia wanasaidia kwenye kutoa elimu kwa wateja wetu. Kingine ambacho tunakiangalia katika wiki hii sio tu kwa ni kitu gani tunakifanya sasa, lakini pia matarajio yetu ya baadaye, kwamba tuweze kuitumia wiki hii tunapotoa huduma kwa wateja, basi tuweze kufanya hata ka research kadogo kwa kuonyesha ni sehemu gani basi tunaweza tukaimarisha zaidi, lakini kuna mifuko gani tunaweza tukaiandaa kwa ajili ya wananchi ambao bado hatujawagusa. Katika dunia hii sasa hivi tuna ethical investing ambayo inaweza ikagusa mambo ya environmentalist, mambo ya belief, mambo ya a specific category ya watu wanaotaka labda kusaidia jamii ya aina fulani. Sasa tunaangalia ni jinsi gani tunaweza tukafungua mifuko ambayo itaweza kujikita katika hayo mambo, lakini pia ni mifuko gani itaweza kuwa karibu zaidi na mwekezaji. Kama ambavyo tumeona sasa hivi teknolojia imekuwa, simu ni kitu cha muhimu, kila mtu anatumia na ni very handy. Sasa mifuko yetu tunaiwezaje kuifanya iwe karibu zaidi na wananchi kwa kupitia simu hizi ambazo watu wanazitumia. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo tu, lakini la msingi ni kwamba elimu, elimu, elimu kwa njia za teknolojia, kwa njia ya kuonana uso kwa uso, lakini pia tukizingatia mipango ya baadaye ni vipi tutakuza soko letu hili kwa kupitia mifuko yetu, lakini hata dhamana nyingine zilizopo kwenye nchi yetu.
Msingi hii wiki ni kwetu sisi kwa sababu sisi ndio wenye shughuli kama mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa niaba ya mawakala nimshukuru afisa mtendaji mkuu wa CMSA kutushirikisha, na tulishiriki mwaka jana, tutashiriki mwaka huu. Kwa hapa sitaongea mengi kwa sababu ni shughuli yetu, vingi vitakuwa ni ya vitendo, lakini hatutaenda mbali na wazungumzaji waliopita hapa kwamba tutajikita zaidi kwenye kutoa elimu. Kikubwa Kupata kuongeza idadi ya watu ambao wanatumia fursa ambayo inapatikana kwenye soko la mitaji na dhamana. Kwa hiyo tumepeana target huko, mwisho wa hii wiki kila mtu atarejesha mrejesho amefikia watu wangapi. Kwa hiyo tutafanya vipindi vya redio, tutafanya vipindi vya TV, lakini tutaongeza nguvu kwenye social media campaign. Tumekubaliana ofisi zinazohudumia wateja ndani ya mawakala zisiwe ndani tena, zitoke nje, kwa maana itatafutwa nafasi nje ya ofisi husika ambayo kampuni ipo ihudumie watu kwenda nje. Lakini tutafanya uelimishaji kwenye maeneo ambayo yanapatikana watu wengi kwa wakati mmoja kama Tegeta, Kurasini, Mbagala, kwa maana ya ikae tenti gazebo, watu wakae watoe elimu. Na Masaki pia ni eneo ambalo mmoja wa washiriki wetu amelichagua kwa ajili ya kutoa hizo elimu. Tutatoa ripoti mbalimbali kuhusiana na soko la hisa. Tutatoa elimu kazi mbalimbali zinazofanywa na CMSA, DSE, lakini pia tutatoa elimu kuhusiana na Hisa Kiganjani ambayo inakuwa ni platform ambayo iko pale DSE ili kuongeza hiyo base ya wateja ambao wanatumia hizo fursa. Lakini pia tunafanya kazi kwa karibu sana na UTT AMIS. Kwa ni eneo pia ambalo tutatoa elimu na ni aina gani ya uwekezaji unapatikana huko. Kikubwa ni hicho. Kwa hiyo niwatakie wiki njema, zaidi mtusikilize.